I also have a servant of God.
Huyu ni jembe la Bwana liko Kitunda.
It comes from
My God.
Huyu si mwingine anaitwa Apostle Musa Gwau.
Kitunda.
Wow.
Apostle Musa Gwau.
Njoo.
Wow. Look at
Huyu bwana tulipigana sana.
my God.
Tukiwa shamba tunagombea mahindi.
My God.
Huyu mkorofi alikuwa, lakini Bwana amemnyosha. Huyu ni mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa. Tumbo moja.
Apostle Musa Gwau.
Kwetu sisi wote ni watumishi wa Bwana.
My God.
Baada ya mimi kuwa apostle na yeye ni apostle, na haya na mama Samuel Mwantingo naye ni apostle.
My God.
Huyu naye badala huyu sasa anafuata huyu. Haya njoo ndio mjue kwamba
Ah, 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 ah.
come.
Mpigeni makofi Bwana Yesu kwa ajili yao.
Ehe, kuna huyu naye ni mchungaji. Yaani unavyoona mimi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wote tunamtumikia Mungu.
My God.
Je, Mungu si mzuri?
Mzuri sana.
Lakini alikuwepo mwanamke mmoja huyo
My God.
There was a woman.
anaitwa Apostle Devotha huyo.
Oh, yes.
Alisimama katika zamu huyo akasema mtakwenda na mimi.
Yes.
Lazima tukamwabudu Mungu aliyeniita.
My God. My God.
Lazima tumwabudu Mungu aliyeniita. Lazima nimwabudu Mungu mimi na nyinyi. Lazima twende kwa huyu Mungu wa kweli. Tumetoka kwa Mungu wa hivi, mwenye visonge vya hivi, nikasema mtakuja kwa huyu ambaye ana hivi. Je, Mungu si mzuri? Eh? Wewe nilivyokoka ilikuwa sio rahisi, nilifight kiyesu Yesu kila mara, mimi sitaki kutoka kwenye dini yangu, mimi Muislamu. Nikamwambia mtakwenda. Yaani nikawachimbia mkola, nikamwambia mtakufa wote, hakika mtakufa. Nikahubiri sebuleni, nikahubiri jikoni, nikahubiri nyumba, kila ninakokwenda. Yaani tena akisema naomba lift, sijui tuenda, naanza kumhubiri mpaka anatoka hapo, tutaokoka uta. Njoo, yuko wapi? Ya Didia yuko wapi? Come, njoo hapa.
Ah, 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 ah.
Haya.
Mpigeni Bwana Yesu makofi kwa ajili yake.
Sijisifu, lakini nataka uone jinsi Mungu alivyofanya kwenye familia yangu. Na watoto wetu, simama wote. Haya, yuko wapi Morini, yuko wapi Collins, yuko wapi? Haya, na watoto wetu.
Waje mbele, waje mbele tafadhali.
Haleluya. Njooni wote, njooni, come, come, come. Come.
Waje mbele, Colin, Colin.
Huyu anaoshika kamera ndio mtoto wake na Pastor Samuel Mwantingo ambaye amezaliwa na ndugu yangu huyu hapa.
Wow. My God.
Huyu naye amezaliwa na ndugu yangu huyu hapa, Apostle Musa.
Oh yes.
Huyu naye wote hao unaona, huyu yuko kwenye kamera, huyu yuko kwenye mic anaimba. Je, Mungu si mwaminifu?
Mwaminifu. Na kuna Pastor Karen kule.
Na kuna aya, njoo jembe la Bwana.
My God, my God, my God, my God.
Wewe yani wewe umeupiga mwingi ni msa. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Pastor Karen wa viwango huyo anaingia.
Njoo. Njoo, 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 njoo. Mpigieni Mungu kwa jina mtoto wangu wa pekee. Kipenzi changu cha moyo.
Wow.
Binti yangu. Nataka nikwambie Mungu alivyoanza kunifundisha kazi.
Pastor kama pastor huyo.
Niliondoka na Karen.
Oh yes.
Lakini wakati ndio naanza kuambiwa na Mungu kwamba nani ni nani. Mimi jamani nataka mimi sikuwa nabii, mimi kwa si, lakini siku moja katika Bwana nikasikia mpake mafuta, huyu ni pastor. Wakati huo siku na mpaka mafuta, akaja na binti yangu kokote aliko hata akiniona, Juliana Msimbe.
My God.
Alipoingia tu akanambia huyu naye mtie mafuta ni mchungaji, na mpaka sasa amesimama.
Wow.
Nilianza kuzaa twins. Je, Mungu si mzuri?
Nzuri sana.
Nimefurahi kukuona. Karibu binti yangu. Haleluya. Huyu binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu.
My God.
Ndio jua kama Devotha sio kawaida.
Ukoo mzima mmeokoka.
Hiyo neema iondoke na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo neema iende na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu akanikutanisha na mtoto wangu mzuri kabisa, kijana wangu mwaminifu, mwenye upendo na unyenyekevu.
Wow. Wow.
Huyo si mwingine ni Apostle Evans na mke wake. Naomba msimame, watoto wangu wazuri.
My God. My God. Watupungie mikono kidogo.
Wamekuwa watu wazuri.
Wow.
Unajua utii ni bora kuliko dhabihu.
My God.
Alafu unajua kupendwa. Halo? Unajua mimi nikipenda, mimi dhaifu kwenye kupendwa. Ukinipenda umenichukua.
Oh.
Hawa watoto wananipenda. Mungu awabariki sana.
Oh.
They love me.
Hawa watoto wanafanya nini?
Wanakupenda.
Wananipenda. Kwa hiyo chochote ninachosema wanaelewa. Sio kwa sababu ya ule upendo. Mungu awabariki, nawapenda sana, lakini wana kanisa yao lao Kimara na
May God bless you. I love you.
My God.
hawakuja peke yao. Wote mliokuja na Apostle Evans na mke wake Martha, naomba msimame juu, mpungeni hivi.
Na Apostle Evans. Tafadhali msimame, msimame, msimame wote mliokuja pamoja na Apostle Evans.
Si unaona sasa? Si unaona sasa? Si unaona sasa?
Tuwapigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
Si unaona sasa kwamba Bwana ametubariki, tunaruka kama tai.
Makofi, makofi, makofi. Wow.
Hamtarudi kama mlivyo, watumishi wa Bwana.
Anapokea.
Mungu awabariki sana.
My God.
Haleluya.
Amen.
Lakini nina baba yangu.
My God. Baba kama baba.
Baba kama baba na mama kama mama.
Wow. Ah.
Wa huduma ya Arena of Liberty ambao wao wako na huduma yao ya Sinai Mission International.
Aha. Aha.
Hawa ukiambiwa divine connection ndio hii.
My God.
Usiniulize nikutanaje, lakini acha tu wasimame watupungie hewani.
Sikuulizi.
Karibu baba, karibu baba, karibu mama.
Wow. Baba kama baba na mama kama mama.
Kama unaweza kutusalimia kidogo. Karibu baba, karibu sana.
Wow.
Huyu si mwingine anaitwa Bishop.
Ah.
Tena Bishop mkuu.
Bishop mkuu kuliko wote.
Kalinga.
My God.
Atajitambulisha zaidi na mama yangu hapa, mke wake anaitwa Mrs. Kalinga.
My God.
Wamekuja pia na msaidizi wao. Karibu baba, dakika moja tu.
Wow.
Tusalimie.
Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bishop.
Nataka nimruhusu lady wangu alafu nije mimi.
Haleluya. Haleluya. Makofi mengi kwa Bwana na vigelegele. Hebu tumshangilie Bwana.
Wow.
Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana.
Wow.
Haleluya.
Amen mama.
Kwanza kabisa nianze na Devotha.
My God.
Mtoto wangu mzuri ninayempenda, mtumishi wa Mungu, jembe la Mungu la kwenda mbinguni katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Yeye tu. Ni yeye tu. Yeye huyo. Ni yeye tu. Hakuna mwingine.
Kwanza niseme wao.
Wow. Ai. Wow.
Devotha, nakupenda sana mwanangu.
Mama na mwana.
Yaani nakupenda, nina furaha kupita kawaida. Sio niseme nini?
Ndio.
Kanisa ninawapenda.
Tunakupenda pia mama.
Wachungaji ninawapenda.
Tunakupenda pia.
Nina furaha kukutana nanyi kwa siku ya leo. Nafikiri ni mpango wa Mungu.
Amen. Amen mama.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Mungu akubariki mama.
Asante, asante Devotha, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki Apostle kwa kazi njema unayoifanya.
Makofi mengi kwa ajili ya mama, makofi mengi kwa ajili ya mama.
Uko vizuri.
Makofi mengi kwa ajili ya mama Bishop.
Okay, kwa majina yangu naitwa Christina Anguruse Kalinga.
Wow.
Mimi Mnyakyusa from Mbeya.
Wow, ugonile mama.
Ni mchungaji. Ni mchungaji. Yes. Ni mchungaji, niko pale Temboni Kimara.
Tutakuja mama.
Basi mimi nimesoma chuo pale kwa Bishop Nalima pale Highlanders Bible College.
Wow.
Ndipo nimemaliza diploma yangu. Kwa hiyo ninachunga pale na Mungu awabariki. Ni mke wa baba Bishop Kalinga.
Amina mama. Makofi kwa ajili ya mama Bishop Kalinga.
Jamani,
Wow.
kuwa na mama raha si raha.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Na kabla sijaweza kusema lolote kuwasalimia, nimsimamishe katibu mkuu. Bwana kubariki.
Wow.
Kwa hapa tumeongozana naye, na nimsimamishe tena mshemasi wetu, anapiga piga picha ili turushe hapa.
Katibu. Wow, wow.
Okay.
Mtu muhimu huyo.
Narusha kwenye roho. Sasa mimi kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga.
Yes, Bishop.
Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Sinai Missions International.
My God.
Tumekutana na Devotha tunajua tulikotoka.
Wow. Baba na mwana.
Na mimi nimshukuru tu Mungu kwamba nimekuja leo aliponialika kuja mahali hapa ili nije nishiriki, nijifunze kitu na mimi nipate kitu.
Oh yes. My God.
Na kwa sababu hiyo basi sisi kuna yale tuliyoyafunga na yale kwa ajili ya kufanya kazi pamoja ili Mungu apate kutukuzwa, na hapa Dar es Salaam tufanye jambo jipya. Jamani, haleluya. Wana wa Liberty, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bishop Kalinga.
Haleluya wote.
Amen Bishop.
Najua sio siku yangu ya kuweza kuja kusalimia, ila nitakuja, tumeshaongea naye, nitakuja siku ya kusalimia.
Yes Bishop. Wow.
Hapo ndipo nitakapowaona wana Liberty na ndani ya Sinai Missions International.
Karibu sana Bishop, karibu sana. Amen. Mpige Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Bishop Kalinga.
Pigieni Mungu makofi kwa ajili ya baba yetu mpenzi Bishop Kalinga. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.